Refresh.
Now, stepping on Refresh leo on Wasafi TV, tupo na Recho Kizunguzungu, and it's been a while, it's been a minute hatujamsikia Recho kwenye masikio yetu, lakini sasa hivi tumeona comeback yake mpya, amekuja na ngoma yake ya Chocho. But before hatujaendelea huko mbele, mimi ningependa kufahamu ukimya wa Recho kwenye industry au kwenye game umehusishwa na nini haswa? Ukisikia wasanii wengi sana ambao wamekuwa kimya kwenye muziki watakwambia, oh, nilikuwa nasoma game, nilikuwa nataka nione narudi vipi na nini. I wanna know kwa upande wa Recho, kitu gani ambacho kilikufanya ukae kimya muda wote huo?
Nafikiri niliamua tu kukaa kimya kwa sababu niliamua kupumzika na kuweza kujua mengi zaidi. Ya, nimejifunza vingi kwa ukimya wangu, nimefanya kazi nyingi, lakini wakati niko kimya sio nilikuwa nimekaa tu bure. Nilikuwa naingia studio nafanya kazi zangu kama kawaida.
And tunafahamu pia Ray C ni kama dadako na ni mtu wa karibu na wewe, lakini hatujawahi kuona ngoma yenu wawili pamoja. Labda tutarajie anytime soon mtaachia ngoma pamoja na Ray C.
Resi unajua hayuko hapa Tanzania. Na nimeshafanya naye kazi mbili. Nishafanya nyimbo mbili, lakini sasa kwa sababu yeye yuko mbali, kuna vile vitu ambavyo tunatakiwa tufanye tukiwa karibu, yani wawili. Kwa hivyo vitu ambavyo vinashindikana kufanya kama videos, umeelewa? Siwezi nikafanya peke yangu, lazima yeye awepo. Kwa hiyo atakaporudi inshallah, nyimbo zipo tutazitengeneza.
Lakini aside from Ray C, miongoni mwa wasanii au mastaa wa karibu na wewe, yani marafiki zako wa karibu ni pamoja na Linnah. And though Recho amekuwa kimya, Linnah tunamuona anaachia mangoma tu. Sijui umeelewa. Sasa tunawaza, aside from urafiki wako wewe na Linnah, ni kitu gani ambacho Linnah anakuwa anakusupport sana kwenye upande wa kikazi au kwenye muziki?
Tunasapotiana katika kazi. Tunasapotiana, tunarekebishana, tunachambana, tunanuniana. Yaani ni mtu ambaye kwangu karibu sana sababu ananijua vizuri sana pia na mimi namjua vizuri yao.
Jambo gani kikubwa ambacho ashawahi kukupa na ulifanya nini?
So amenipa mimi au tumechambana taratibu.
Eh, ehe. Ilikuwa ni
No, yani sisi unajua sisi sio kugombana kwamba tunagombana sana, ni kuna yani kuna ule kupishana tu kidogo.
Kubishana.
Mnapishana usiku, asubuhi mkiamka mmeongea, mnapelekana sehemu, yani hivyo. Yeah, kwa hiyo siwezi nikasema kwamba sijui ni mtu wa aina gani.
And actually Recho, kipindi cha ukimya wako kuna story nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea kitaani zikikuhusisha na scandals za madawa ya kulevya and stuff like that. I'm very sure na wewe pia utakuwa umezisikia au utakuwa umekutana nazo. Hizi scandal huwa zinakukata kiasi gani ukizisikia?
Hainikati wala hainishtui wala hainipunguzi chochote kwa sababu mtu anapoamua kuongea kitu ameamua yeye, siwezi nikamzuia kuongea. Alafu vitu ambavyo unavisema wewe mimi pia ninavisikia. Kwa hiyo tuache hivyo hivyo. Mimi pia ninavyosikia kama watu wanavyosikia. Yeah, kwa hiyo nisipendi kuliongelea sana hiyo issue. Unajua ukishakuwa msanii mtu anaweza kukuzungumzia hata kama hakufahamu, yani anakuzungumzia tu. Kwa hiyo sasa nitaongea na watu wangapi? Kwa sababu kila mtu akiamka anaamka na lake. Cha msingi tu jamani, tuongee vitu ambavyo vina ukweli tu ndani yake. Umeelewa? Usimjaji mtu kwa kitu ambacho umesikia wewe mwenyewe pia. Ushafahamu ya. Kwa hiyo tusiwe watu wa hivyo. Yeah, tusirudishane nyuma, tusichafuane.
Alafu, kwani Recho wewe ni mtu wa aina gani kwenye mapenzi?
Recho ni mtu wa kupenda. Mimi napenda mwenzangu. Hapo nakupenda tu. Mimi najua kupenda, napenda sema bahati nzuri au mbaya sipati mtu ambaye ananipenda. Unajua mtu anapokuja kwangu mimi, haji kwa Recho. Anakuja kwa msanii Recho. Kitu ambacho mimi sipendi yani kuona hivyo vitu. Napenda mtu anipende kama mimi, asinipende kama eti msanii. Why?
Refresh.